Ukimwangalia Simba kama Simba anaonekana macho kalainisha kabisa.
Mtoto wa Nyange ana kiki nyingi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Anajituma sana Harmonize kiasi kwamba hadi viongozi wa serikali wenyewe wanamuona mtoto anajituma, kwa hiyo wanampa support ya kutosha. Unaona eh? Kwa hiyo unavyojituma watu wanavyokuona na wao wanakusupport. Kwa hiyo kujituma kwake ndio anasababisha na yeye aonekane ana prove maisha, kwa sababu anajituma, unajua. Hawezi kukaa baada ya miezi miwili, mwezi mmoja anatoa ngoma. Unaona eh? Anashiriki kwenye mambo mbalimbali ya kijamii na mambo mengine. Kwa hiyo Harmonize anajituma sana. Na amejikuta yani yeye ili aonekane na yeye approve maisha yake, yani ametoka kule Wasafi amekuja kuanzisha kundi lake Konde Genge. Kwa hiyo lazima ajitahidi, yani asishuke kama wasanii wengine walitoka kwenye kundi fulani kwenda kwenye kundi lingine. Kwa hiyo ukipata chance ya kutoka kwenda sehemu nyingine na kuna mameneja na nini, kwa hiyo lazima ujitume ili uonekane kabisa ulikotoka kule ulikuwa unachelewa kuna kwenda utanani. Kwa hiyo Harmonize inabidi afanye hivyo kwa sababu gani? Jue kashatoka sehemu fulani anakuja sehemu fulani. Kwa hiyo sehemu yake lazima aoneshe kule alikuwa anachelewa, na kule kama alikuwa amekwepo kama shule ameshajifunza vya kutosha, inatosha mwenyewe ajiendeshe.
Kwa hiyo Harmonize alikuwa shuleni.
Kule kama alikuwa shule au chuo, kashaona kabisa sasa nimekuwa, yani kama mtoto mdogo ukiwa unalelewa na wazazi, sawa eh? Kwa hiyo unajikuta sasa ushakuwa unataka kuanzisha maisha yako. Kwa hiyo Harmonize kule alikuwa kama mdogo, sasa kashakuwa kaanzisha maisha yake na maisha yanaenda vizuri.
Unapomuona Harmonize anafaa kujitegemea.
Anafaa sana na hata watu wengi watawasaidia. Unaona eh?
Wengine wanasema kwamba Harmonize hana uwezo wa kujitegemea. Harmonize anatakiwa awe chini ya mtu.
Hiyo sio kweli, kwa sababu mpaka hivi sasa Harmonize anajitegemea na kuna watu wanamtegemea. Umeelewa eh? Kuna watu wanamtegemea na yeye anajitegemea, kwa sababu wapo kama kina Ibra na wengine wanamtegemea yeye kupitia Konde Genge. Unaona sasa? Kwa hiyo Harmonize anafaa kujitegemea na watu wengi anafaa kuwasaidia, kwa sababu yeye hatua alikuwa nayo yeye ni kubwa, wengine wanataka hata hatua ile waifikie au hata chini yake. Kwa hiyo ukishafikia step fulani, wewe unatakiwa wainue wenzio wa chini. Kwa hiyo Harmonize anafaa kabisa kuwainua watu. Kwa hiyo si kukaa tena mgongoni kwa mtu kwa hatua alikuwa naye yeye Harmonize.
Unapokuwa unaona Harmonize anaamua kufungua chombo chake cha habari kama TV na redio, anaona kitu gani?
Anaona mbele, kwa sababu maisha sasa hivi ujue watu wapo kwenye mitandao na official nyingi, unaona? Kwa hiyo unafungua vyombo vya habari, unafungua vitu vingi ili mradi nini ujue maisha ya proof kibiashara na kimziki na kila kitu yani. Kwa hiyo kufungua vile, kwa sababu watu wengi wanaangalia habari ya kwenye mitandao na kwenye televisheni na vyombo vingine. Kwa hiyo kufungua televisheni au habari aina yoyote ni jambo zuri zaidi kwake yeye. Kwa sababu ukishakuwa msanii labda unaweza kukuta kuna difu sehemu nyingine ngoma zako haziwezi kupigwa kule, lakini ukifungua chombo chako cha habari una uwezo wa kurusha ngoma zako zote kwa wakati wowote, masaa 24 yani, unaona watu watasikiliza mpaka basi.
Masaa 24.
Lakini kuna wakati mwingine unaweza kutoa ngoma kali watu wasipige sehemu zingine, vyombo vingine, lakini ukifungua vyombo vyako muda wote unapiga na watu wanasikiliza.
Anapiga magoma yao.
Unaona sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili mimi nampongoza kama yeye anataka kufungua chombo chake cha habari, TV au radio nini, itakuwa jambo zuri sana kwake.
Inasemekana kwamba Harmonize amechoka ngoma zake kupigwa kule Wasafi.
Amechokwa au amechoka?
Amechoka, yani ngoma zake muda mwingi zinapigwa Wasafi kila siku.
Lazima achoke, kwa sababu ukifika kipindi wewe kama una uwezo wa kufanya jambo kama lile, unaona sasa, kwa nini wewe usifanye? Lazima uwe na wivu wa maendeleo, unaona sasa, uwezo unao, kwa nini usifanye? Kwa hiyo akikutaka choka kule akifanye na kwa vizuri zaidi, kwa sababu uwezo anao na watu wapo wa kumsupport na kazi anatoa, kwa nini asifanye?
Anasema mwaka wangu.
Mwaka wake huo, au si bwana?
Sawa sawa, mzee wa Teacher Konde.
Ticha Konde huu mwaka kwake unaambiwa lazima awe bilionea.
Au sio?
Jina lingine siku anajiita Bakhresa.
Bakhresa. Nasema kwamba jamaa akakosea kujiita Bakhresa, jina kubwa hili.
Hapana, ujue Bakhresa, yani yeye kujiita Bakhresa kwa sababu gani ujue? Anakwambia Bakhresa alianza kama sisi wengine. Unaona? Na amekuwa tajiri mkubwa sana duniani sasa hivi. Yaani Tanzania pamoja na Afrika na duniani kote anajulikana Bakhresa. Unaona? Kwa hiyo wewe unaweza kuwa mdogo leo lakini kesho ukawa tajiri kama Bakhresa. Ndio akamaanisha huyu kujiita Bakhresa. Ametoka kwao kwa akiwa kama hajui chochote kitu, lakini sasa hivi ana uwezo wa kuwasaidia watu si chini ya 100. Unaona sasa?
Kwa hiyo anatamani awe kama Bakhresa. Kwa anajiita Bakhresa yani kwa ndoto kama zile, yani ni ndoto yani kama Bakhresa. Unaona sasa? Kwa hiyo hakukosea kujiita Bakhresa. Unaweza kujiita hata Dangote, unaweza kujiita jina lote maarufu yani. Unaona sasa?
Au sio? Dogo anavimba ama avimbi huyu? Yaani ile kuvimba vimba nini anavimba ama?
Yeye anavimba kwa sababu gani? Yani alivyo yani, yeye si tembo. Umeelewa? Tembo lazima avimbe. Tembo hawezi kuwa mnyonge. Tembo hawezi kuwa mnyonge.
Au sio? Hataki unyonge tembo.
Tembo unavimba. Umeelewa?
Mtu anafanya kitu kizuri mpongeze.
Walisema kwamba Harmonize atapotea.
Sasa hiyo ni kawaida, kila mtu lazima awe na wivu, husuda. Kila mtu anaongea la kwake, anapoona mwenzake anafanikiwa. Ni jambo la kawaida tu. Changamoto, mtu akisema wewe utapotea, anakusukuma usonge mbele zaidi. Jambo la kawaida.
Na kumbe ndio iko hivyo.
Mtu akikwambia mabaya wewe pambana sasa, ili baadaye yeye ndo anaaibika.
Kijana bwana alitoka mikononi mwa Simba na baadaye kijana Harmonize akaamua kufungua lebo yake ya Konde Gang, na tunaona kabisa lebo ya Konde Gang inasonga mbele kweli kweli, na watu wanazidi kumpongeza na maendeleo ama kazi zake zinazidi kuonekana.
Hata kama ni wewe uko chini ya mtu, fanya kazi kwa bidii, tafuta na wewe kuwa na kwako. Amefanya vizuri kutoka pale ili na yeye aweze kuonekana awe na kwake. Sasa hivi anapambana awe na kwake. Na bado pia hata ambao wako chini yake yeye, kuna wataka kuja kutoka, sio jambo geni. Nao waanze maisha yao vile vile wasonge mbele. Jambo la kawaida sana. Na nampongeza kwa hilo pia. Amefanya vizuri.
Yaani kijana hajayumba kabisa.
Usifiche kipaji chako katikati ya mtu. Ukiona unaweza kutoka ukapambana, toka upambane.
Alitoka.
Yuko vizuri. Yuko vizuri sana, amejulikana sasa hivi.
Amejulikana zaidi.
Sana sana na ana soko linapanuka, naona taratibu soko linapanuka sasa hivi.
Jamaa sasa hivi anajiita Bakhresa.
Sasa si vizuri. Si kitu mimi sioni kama jambo la kumuunga mkono hilo. Haya mambo kujiita Bakhresa, Dangote, sijui nani sio. Tengeneza wewe kama wewe, siku ya siku sisi tujiite wewe. Kama mtu Harmonize, atokee mtu ajiite Harmonize. Yaani yeye atengeneze jina lake yeye kama yeye, asitumie jina la mtu. Umaarufu wa mtu uache, pambana na wakwako.
Sio ile ya kujiita mimi Bakhresa.
Haipendezi.
Sio mimi tembo.
Yeye apambane yeye kama yeye, mwisho wa siku sisi ndo tutamuita tembo au sisi tutajiita Harmonize. Atengeneze image yake vizuri, apambane tu vizuri. Majina mengine ya wengine walioshafanikiwa hayana maana. Tengeneza la kwako wewe, tukuone wewe kama wewe umefanikiwa.
Mambo ya kukopi kopi hayana issue.
Hayana maana, hayapendezi. Mimi kama ninafanikiwa, mimi nibaki mimi kama mimi. Kwa nini nijiite fulani? Wakati fulani naye amepambana kwa nafasi yake. Mbona yeye hakujiita jina la mtu mwingine?
Au naye Bakhresa angejiita Harmonize.
Unaona sasa shida nyingine hiyo. Lakini yeye amesimama kama Bakhresa, leo watu wanaiga. Kwa hiyo naye asimame kama Harmonize, watu waje waige baadaye.
Shukrani sana mzee wangu.
Hamna shida, karibuni sana. Haya.
Kuna jambo gani ambalo hulipendi kwa Harmonize?
Nani mimi kuna jambo fulani silipendi kwa Harmonize, si kwa yeye yani, ile kwa watu wengine kumchafua yani, wakati mwingine yani jambo hajalifanya yeye kwa kuwa mtu hana mapenzi naye, unaona, anadumbukiza jambo fulani kalifanya, unaona sasa, yani kuna tabia fulani ile watu fulani kumpenda mtu fulani na kumchukia mtu fulani, akatoa wote wa Tanzania, unaona sasa. Baada ya kumsupport kama kuna kitu kakosea, baada ya kumshauri jambo vizuri, unakuja tena unaharibu jambo na kama hajalifanya. Ile jambo mimi ndo nalichukiza sana wanavyomfanyia labda Harmonize. Unaona sasa, kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani wala sio kosa. Tumeona watu wengi wanahama chama hiki wanaenda chama hiki na mwisho wa siku wanarudi tena kule au wanabaki kule kule na wanaendelea, unaona sasa. Kwa hiyo sio kosa. Unaona sasa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Shukrani sana bro.
Bwana tu pamoja ndugu yangu.
Smartphone unayo eh?
Naye.
Unapokuwa unamsikia Harmonize kwamba ana mpango wa kufungua chombo chake cha habari, unapata picha gani? Harmonize awe na TV yake.
Anatu influence sisi kama vijana tusi give up, kwa sababu kuna leo na kesho. Unaweza ukadondoka leo, kesho ukanyanyuka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Leo unaweza kudondoka, kesho ukanyanyuka. Ndo anachokifanya. Yaani anachofanya yeye, anataka aache nembo kwa vijana kama sisi. Atuachie nembo vijana kama sisi kwamba bwana kile kitu kinawezekana. Kwa sababu mimi ndio kwenye maisha duni, na mimi ngoja nifungue chombo changu kidogo ambacho kitajaribu kuwainua vijana wengine kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio kama hivyo.
Lakini ukiangalia mwanamuziki Harmonize, nyimbo za Harmonize zinachezwa ama zinapigwa Wasafi. Kuna haja gani ya Harmonize kufungua chombo chake cha habari?
Anataka jipanue kiwigo. Unajua kila mtu analenga maslahi. Kupigwa Wasafi mambo yake sio Sio kwamba sijui wivu wala nini, kawaida naye labda kwa sababu kuna stage kafikia nini, kwa kwamba bana nimekusanya kipato fulani na mimi it is better kama nikifungua studio yangu au FM yangu nini kwa ajili ya kuinspire vijana wengine, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo Harmonize akifungua TV yake na nyimbo za Diamond zitakuwa zinapigwa, au sio?
Hapo sasa ni yeye mwenyewe na management zake, kama ataamua kukubalia kwamba ngoma zote zinacheza fresh, yeye mwenyewe.
Kwa hiyo Harmonize anaweza kawa hana kinyongo kabisa.
Mimi naamini hivyo, hana kinyongo kwa mimi kwa upande wangu, ila sielewi kwa upande mwingine, kila mtu na mtazamo wake. Kwa mimi naona huko peace.
Unadhani kwa nini Harmonize ameamua kufungua TV yake?
Kama kufungua TV yake kwa sababu anataka naye yani tule, yani tuseme kwamba inue vijana wengine kwa sababu ana vijana wengi.
Hataki manyanyaso.
Hataki manyanyaso mwanangu. Unajua siku hizi media paka utoe rushwa nini ndo ngoma zako zipigwe kidogo zicheze, lakini yeye naye kaamua bwana ngoja na mimi nijikwamue kwenye toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mwanangu.
Kwa hiyo jamaa ameona jikwamue kabisa.
Kaamua jinyanyue mazima kabisa yani. Liwalo na liwe tu nini oya oya.
Jamaa alisema liwalo na liwe.
Hata umiza mtu nini ndo kama hivyo za kisport mwanangu, naye anatembea navyo tu.
Sawa sawa. Bwana oya, hebu njoo changie kidogo mwanangu.
Yeah, brother.
Njoo changie mwanangu.
We panda juu tu ndugu yangu.
Hautaki kuchangia? Oa vipi?
Shwari inakuwaje?
Kama kawaida mwanangu. Bwana unazungumziaje Konde TV kwa mara ya kwanza kabisa Konde TV?
Konde TV. Konde TV tunazungumzia tu kama hivyo, ni kijana mwenzetu anayepambana. Sawa, yaani ni kijana anayepambana kutoka sehemu fulani na kufika sehemu fulani.
Hebu panda kwa hapo kidogo maana tupate picha. Kijana?
Kijana yani anayejitokeza yani kupambana kutoka sehemu fulani na kwenda sehemu fulani.
Kwa hiyo kijana anajipambanua.
Anapambana. Tembo, anapambana sana.
Kuna jina umetaja hapo nani?
Tembo, yani tembo, jina la kubwa tembo, manake hamna mnyama mkubwa mbugani kama yule.
Tembo. Bwana. Sawa sawa. Unadhani kwa nini Harmonize ameamua kufungua TV yake?
Nani Harmonize? Ni moja yani ya kufungua TV yake. Ni moja yani ni kama niseme ni kama kitu fulani, yani kufungua media yake, kila Mtanzania atambue, yani atambue sawa ni kitu gani Harmonize anachofanya kwa sababu ya jamii nzima.
Sawa sawa. Bwana, neno la mwisho kwa Harmonize.
Neno la mwisho kwa Harmonize? Yani namkubali sana.
Unamkubali Tembo?
Sana.
Sasa hivi anajiita Bakhresa.
Yani Bakhresa mtu mkubwa sana.
Jina jipya hilo.
Yani jina jipya tunalikubali.
Na sasa hivi inasemekana jamaa anavimba huyu kijana.
Sio anavimba. Sawa. Yani Harmonize yani ana kipaji. Sawa, ana kipaji. Sawa.
Na ametuna kweli sasa hivi, ametuna mwili mzima yani kama tembo kabisa.
Sababu yani toka nifike hapa hajawahi kupiga nyimbo yoyote ile atoe iwe mbaya, hamna. Kijana anapambana sana. Yani kwa la mwisho tu. Yani namuomba, sawa, aendelee na moyo ule ule yani wa kupambana, yani malengo yake yatimie. Sababu si wa Tanzania tunataka kuona Harmonize naye yani kawa mtu mkubwa na media yake, sawa, ana redio yake, unaona tutakuwa tunasikiliza muda wa mipira, muda wa kuchambua nini, unaona. Sio
Mtakuwa mnacheki ngoma zake sasa.
tutakuwa tunacheki sana.
Sasa hebu niimbie ngoma moja ya Harmonize.
Ya Harmonize ngoma moja.
Ngoma moja niimbie.
Moja.
Niimbie.
Yani matatizo.
Matatizo.
Yani brother, yani unajua nikwambia kitu kimoja, hamna ngoma ya Harmonize yoyote ile mbaya. Sawa. Na ngoma za Harmonize zote tunazipokea sisi kwa upendo.
Ngoma za Harmonize. Mzee wa Never Give Up.
Ya. Namkubali sana.
Bwana, ngoja ni check check kidogo maoni mengine.
Poa, cheki washikaji.
Jina nani? Jina nani?
Jackson Mtumbadi hapa.
Ah, Jackson Mtumbadi. Haya bwana. Ukimwangalia Simba kama Simba anaonekana macho kalainisha kabisa.
Mtoto wa Nyange ana kiki nyingi.